Kuna watu wanasema that if watu wakigawanya kura za Mount Kenya ama na kwingineko, ati hii serikali ya Kenya Kwanza itapita. Na wale wanasema hivyo wanadanganya watu wa KK juu inapatia akina Kimani Ichung'wah hope. Hope which is not there. In the reality, it's not there. By the way, mimi mwenyewe personally, on a personal level, in a bit of research, and I think Mutahi Ngunyi can probably be assigned to do a bit of research on that. Hata wakisimama watu 10, 10, wakisimama watu 10 for the people, Jubilee, name it, Wiper and all that, eh? Hakuna, there is no way, and I'm telling you, and quote this, there is no way President Ruto can win. Hakuna njia anaweza shinda. Wakisimama watu 10, I can assure you Ruto will be number 11, number 10. Wakisimama 20, he will be number 20. Wakisimama watu 6, atakuwa namba 6. Hakuna mtu for now, unless a miracle happens between now, miujiza ifanyike wakati huu na 2027, ambao watu wa miujiza waliisha. Unaonanga hata mapreacher wa siku hizi wakiponya watu, hawaponyi watu. Hiyo maneno ili watu waligunduanga hakuna hiyo miujiza. I don't know hiyo jina hata ilikuwa imetoka wapi ya miujiza. There are no miracles. Wahubiri walikuwa wanadanganya watu, wanaenda unasema mtu amepona. Siku hizi hakuna, kwa sababu watu washaenda level nyingine. So hakuna miujiza itafanyika. Na wale nataka kuambia watu wa KK, wale wanajidanganya, hapana, bado tuko sijui kutakuwa, niwaambie the bitter truth. Kenya Kwanza, mtu wenu ndiye atakuwa wa mwisho. Hata akiungana na Jubilee na ODM na whatever, okay, Jubilee haisikubali, akiungana na section ya ODM, mwenye macho haambiwi ona na mwenye masikio haambiwi sikia. Lakini ukienda hata hiyo hapa Nyalenda, Kondele and all that, Kisumu, ukienda Nyanza, hata uende Homa Bay, uende hiyo Siaya, utajua people are not happy, and therefore hii serikali haina budi ati kutuambia ati KK itashinda sijui, lakini lazima ni mtu anaota. So unaambia wananchi msijali kusikia ati nani anasimama, nani mwingine anasimama. Usijali, ule atakuwa wa mwisho namba 10 ama namba 7, whoever, whichever number atakuwa wa mwisho ni mtu ni ule atasimamishwa na KK, Kenya Kwanza government. Moso UDA. Kwa sasa si Irungu Nyakera anatoa pate yake, Muturi ametoa pate yake huko. ANC ilikufa natural death, it's dead. So ata nini aje so imebaki tu UDA na UDA ile mlitaga udaku haiwezi by 2027. Hata wakati huo majority of them, kwa sababu hoteli itakuwa imefungwa hii wanakula saa hii, hawatachagua hiyo serikali. No sane person, hakuna mtu sioni ako na akili timamu aende kwa debe achague mtu wa UDA. Hata, na ile alliance watakuwa wameform wakati huo. Bora hii serikali hawa barons wako huko, haitashinda.
Haitashinda. Nikiangalia kwa umbali hata wale wengine hapo, wale unaona wanapiga mdomo sana kama Kimani Ichung'wah, watakuwa wameruka wakuja upande mwingine kujaribu tu bwana. They know how the ground is, wanajua. So msijali kusikia ati Matiang'i atasimama, Maraga atasimama, Natembeya atasimama, Gachagua atasimama, Kalonzo atasimama, sijui Ndindi Nyoro atasimama, ati atakuwa sponsored by this government. Don't worry, usijali. It's very clear in my mind. Serikali ile iko wale, hiyo ndio itakuwa mwenye atasimama kwa hii serikali, kama ni Ruto ama ni nani, huyo ndiye atakuwa last huko, yeye ndiye atakuwa last. So bora tuamke tu, na tulisema hata wakiweka Sudi awe IEBC chairman, hata waweke nani Kittony, waweke huyo mama amepewa wa Cheptumo, Apewe watu wake kabisa. Hiyo bado IEBC haitamsaidia, haitamsaidia. Hii Gen Z au watoto wetu tuko nao, ile technology wako nayo, utaweza kuiba. Tunakwambia ukweli, utaiba, hata utaiba, mtaiba, mtajaribu kiumani, na mkitangaza ile ambayo haitakuwa isiwe hivyo, sasa hapo ndio sasa utang'ang'ana na wananchi huko nje. But ukweli ni kwamba ikihesabiwa, na tulisema hii UDA kwanza, nikawaambia hapa UDA hata kupata agents kama hapa kwa mlima, Gachagua aliwaambia na mimi nikawarudia hapa hapa, kupata agents hatua kuhesabia kura, a tall order, very tall order, hamtapata. Mahali kama Kisii hamtapata. Hata huyo Osoro hatakuwa kwenu wakati huo, na akiwa kwenu ni sawa, hatutaki watu wote tena waache rais bure. Nataka kama sisi tushampatia Kimani Ichung'wah free, na asikuja hata kukiendaje, si hatutaki Kimani Ichung'wah arudi upande wetu. Nataka Kimani Ichung'wah akae tu upande huo, na hao akina Wamumbi, akina Kahangara, akina Kawambui, akina Kiragu, kina Kagombe, kina Kururia, hao uliona wakituwekea kidole ati wamelala na msisi, sasa wamekuja kutuweka kidole wao. Hiyo tumekuachia hao akina Nyamu, that Karen Nyamu, tumekuachia au tutaki wakuje. That's a bad omen. Wacha wakae upande ule, sisi tuko sawa, tumejipanga. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, msijali mkisikia watu wakipiga makelele ati kura itagawanywa. Hakuna mtu tutashinda. Mtu wetu akishinda, hata kama ninatembea asimame na ashinde, hata kama ni Maraga, hata kama ni huyo Matiang'i, huyo bado ni wetu. Bora si UDA, bora si UDA na bora si Ruto. Na wengine tuko sawa na wao. We are okay with anybody else. Yes, thank you.